Imran alianza vikao vya tiba wiki iliyofuata. Mabadiliko hayakuja kwa kishindo, yalikuja kimya kimya, kama alfajiri. Alianza kuongea zaidi kuhusu hisia zake. Alianza kukubali makosa yake bila kujichukia kupita kiasi. Alianza kusema sentensi moja ambayo sikuwahi kuisikia kabla. Sikujua jinsi ya kuomba msaada. Lakini kadri alivyoanza kuwa mapesi, ndivyo mimi nilivyoanza kuwa mzito. Kwa sababu nilianza kumwona tofauti. Sasa hakuwa yule mwanamume wa huzuni niliyezoea kumkimbilia. Alianza kuwa mtu anayejifunza kusimama kwa miguu yake mwenyewe. Na hapo ndipo swali la Rehema lilianza kunirudia kichwani. Bado ungemchagua? Jioni moja mimi na Rehema tulibaki nyumbani peke yetu. Hakukuwa na hasira hewani tena. Kulikuwa na uchovu na ukweli. Samira, alianza polepole. Najua unajilaumu, na ndiyo ulinikosea. Nilishusha macho. Lakini kosa lako halikuanza pale ulipompenda. Lilikuwa pale ulipoamua kunyamaza wakati moyo wako ulianza kuvuka mipaka. Machozi yalianza kunitoka. Nilijua, niliungama kwa sauti ya chini. Lakini nilijidanganya kuwa naweza kuudhibiti. Alitikisa kichwa kidogo. Mapenzi haramu huwa hayaji kwa kishindo. Huja kama huruma, halafu yanageuka kuwa tamaa. Tulikaa kimya. Halafu akaniuliza, je, unampenda kwa sababu ni yeye au kwa sababu ulimkuta akiwa amevunjika? Swali hilo lilinipasua, kwa sababu sikujua tena jibu. Usiku huo Imran aliniomba tuongee. Tulikaa nje, hewa ya usiku ikiwa tulivu. Samira, najua umekuwa nami wakati wa giza, alisema kwa sauti ya shukrani. Nilihisi moyo ukipiga kwa hofu ya kile kitakachofuata. Lakini sasa naanza kuelewa, sikupaswa kukupenda wakati sikuwa mzima. Machozi yalinijaa, lakini nilimsikiliza. Nilikuwa na kushika kwa sababu nilikuwa naogopa kuanguka. Hiyo si mapenzi ya haki kwako. Maneno yale hayakuwa na ukali, lakini yaliumiza kwa upole unaovunja zaidi. Sitaki kukuumiza tena kwa kukufanya uwe tiba ya majeraha yangu. Ukimya ulianguka kati yetu. Nilijua alichomaanisha kabla hata hajakisema wazi. Kwa mara ya kwanza tangu nimjue, Imran hakuwa kinanikimbilia. Alikuwa anachagua kusimama peke yake. Na nilitambua ukweli mgumu kuliko wote. Nilimpenda wakati alikuwa akizama, lakini sasa anapoanza kuogea, labda mimi sikuwa tena mahali pa kufika. Na hilo ndilo liliniumiza zaidi kuliko usaliti, kuliko wivu, kuliko kupoteza. Baadaye usiku niliketi kitandani nikilia kimya. Sio kwa sababu nimempoteza, bali kwa sababu kwa mara ya kwanza nilielewa kitu kibwa. Sio kila mapenzi yanayohisi makubwa yana maana ya kubaki. Na wakati nikifikiria hayo, Rehema aligonga mlango wangu taratibu. Akaingia, akakaa pembeni yangu. Hakusema nimekusamehe. Hakusema nimesahau. Alisema tu, kuachilia ni aina nyingine ya upendo, hasa pale ambapo kushikilia kuendelea kuumiza kila mtu. Niliegemea begani kwake nikilia. Kwa mara ya kwanza tangu yote yaanze, hatukuwa wapinzani. Tulikuwa wanawake wawili waliopitia moto wa mapenzi na kutoka wakiwa tofauti. Lakini safari bado haijaisha, kwa sababu kupona kwa Imran sasa namaanisha jambo moja. Mtu atabaki, mtu ataondoka. Na uamuzi huo hautakuwa rahisi kwa yoyote.